Wanafunzi watatu na dereva wamefariki dunia huku wengine 30 wakijeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria aina ya coaster kugongana uso kwa uso na gari ya mizigo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Makarani Ahmed amesema ajali hiyo imehusisha gari ya mizigo aina ya Scania na gari ndogo aina ya coaster iliyokuwa na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Endasak wa wilayani Hanang. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wakaeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Bini John Sarme, diwani wa kata ya Alagaya, ambao ndiko ajali ilikotokea. Kijiji kinaitwa kijiji cha Gajal, kata yetu ya Alagaya, wilaya Babati, mkoa wa Manyara, ambayo kwa taarifa nilizopata baada ya kufika hapa, wananchi wa hapa wamejitokeza kwa wingi wakasaidia majeruhi, lakini tukakuta ndugu zetu wanafunzi watatu wamepoteza maisha na dereva wa coaster. Kwa hiyo wananchi wakawa wametunza mali hapa, wamewatoa wale majeruhi. Bahati nzuri ikatokea mabasi na haisi ikawasaidia majeruhi wakawapeleka hospitali ya mkoa. Lakini kwa sasa tunashukuru jeshi la polisi wamewahi hapa, wamefika hapa, mkuu wetu wa polisi wa mkoa wa Manyara na maafisa wa usalama wa barabara wamefika na polisi wamefika kwa wakati hapa. Kwa hiyo majeruhi wale wako hospitali wa mkoa, na taarifa ni kwamba kulikuwa na mabasi mawili ambayo haya mabasi makubwa yalikuwa yanakuja kwa spidi, lakini gari la mwisho hili lililopata ajali ndio limemshinda likakata upande wa kulia, ambaye ndio kakutana na coaster ambayo ilikuwa inabeba wanafunzi, inasemekana wanatoka kwa wilaya ya Hanang pale Endasaki.
Mimi nimefika maeneo haya kama saa 10 na dakika 50 ya alfajiri. Sasa baada ya kufika hapa niliwakuta wananchi wamekusanyika kwenye eneo hili la tukio, na baada ya kukusanyika hapa niliwakuta watu wanafanya shughuli za uokozi, na mimi na watu wengine tukaendelea kupiga yowe kama ishara ya kuwakusanya wananchi, na tulivyokusanyika tukafunga barabara kwa maana ya kwamba sasa tupate msaada kwa upande wa magari yanayopita, na wakati huo shughuli za uokozi zilikuwa zinaendelea. Lakini tulipomaliza shughuli hiyo, tuliwapakia majeruhi ambao walikuwa wengi wengi, tuliwapakia kwenye magari makubwa, kwenye basi, wakapelekwa hospitalini kule kwa ajili ya kupata huduma.